Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Nimeona tuyazungumze haya mambo mangapi? Moja, mambo matatu. La kwanza nitazungumzia kijana ni nani, tumtambue. Tuambiwa kijana ni nani. Lakini la pili tutambue thamani ya kijana. Kijana thamani yake ni kubwa mno, na dalili kwamba thamani ya kijana ni kubwa, moja ni kwamba asilimia 90 au 95, 98 ya mitume walipewa utume wakiwa ni vijana. Sahaba Abdullah bin Abbas, labda sema Abdullah bin Abbas unaweza usimuelewe, lakini sahaba wa Mtume ambaye kwa kweli huyu aliombewa dua ya ilmu na Mtume Muhammad, mpaka ndio tunayemfahamu kwamba ni hibru ummati Muhammad, yani ndiye mwana wa chuoni wa ummati Muhammad, na ndio akamuita kwamba ndio imamul mufassirin, imamu wa kufasiri dini, kuifasiri Qur'an. Huyu anasema ma ba'atha Allahu nabiyan illa shaban, yani hakumtuma mtume ila huyo mtume alikuwa nani? Kijana. Thamani ya kwanza ya ujana inaelezwa na anubuwa, utume, kwamba utume, muda wa kuwa utume ni jambo tukufu sana, na hakuna, kwa mujibu wa Abdullah bin Abbas, mitume sehemu kubwa ametumwa ni vijana watupu. Ni kuonyesha kwamba kijana ana thamani kubwa sana. Hii ni thamani ya kihistoria, maana hizi thamani za vijana tutazigawanya thamani kwa mujibu wa historia. Lakini pia kuna hawa sahaba wanne ambao ndio walikamata uongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda vijana tushirikiane. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamata madaraka, alikuwa nani? Alikuwa baadaye alikuwa nani? Saidina Abubakar. Huyu hakuzidi miaka 37 katika kumfuata kwake Mtume mwanzoni. Alisilimu, aliifata dini, akamfuata Mtume mpaka akawa ni asidiq, mkweli. Hakuzidi miaka 37. Saidina Umar bin al-Khattab haikuzidi miaka 27. Baada ya Saidina Umar, Saidina nani? Saidina Uthman bin Affan haikuzidi miaka 34. Lam yatajawaz umruhu hinaidhin 34 sana, haikuzidi miaka 34. Lakini Saidina Ali bin Abi Talib yeye haikuzidi miaka 10 katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa unapata picha gani? Kitu unachojifunza kwanza, hawa na Mtume Muhammad mwenyewe bado alipewa utume akiwa kijana, kwa sababu mwisho wa ujana ni miaka 40, si ndivyo? Lakini miaka 40 ni mwisho wa ujana na pia ndio mwanzo wa uzee. Ndio maana miaka 40 hii, 40 40 40 40 40 40 ndio watu wanawaita kwamba mzee, kijana Mzee. Unajua kuna kijana mzee na kuna mzee kijana, alafu ndo unakuja kuwa mzee. Ili mwalifahamu. Kijana mzee ni hii miaka 40. Ukiwa na miaka 40,
Mimi sifahamu Sheikh, hebu rudia.
Kuna kijana mzee. Yaani ukiambiwa kijana mzee, maana yake katika mwili wako, kiwiliwili chako, ujana ni mwingi zaidi kuliko nini? Uzee. Kwa hiyo miaka 40 ujana uko mwingi kuliko uzee. Tuko pamoja? Kwa miaka 40. Kwa hiyo kwa miaka 40 bado mtu ana nguvu. Lakini kuna viungo ambavyo vishakubali uzee, vimeshaanza uzee. Ndio maana baadhi yao miaka 40 wanaanza kutumia nini? Miwani. Mwingine uzee unakuja haraka haraka, miaka 40, 45, 48, 47. Huko ni kwamba unazidi kumomonyoka ule ujana kwa ujana. Ikifika 50, miaka 50, ni kwamba hapo umeanza hatua ya kuitwa nani? Mzee kijana. Mzee kijana. Hapo ndio kumbukumbu, asilimia kubwa mtu wa hapo kumbukumbu zinaanza kupotea potea. Kuta baadhi ya aya zinaachia, baadhi ya shairi alizohifadhi zinaachia achia, uwezo wake wa kuhifadhi unaachia. Na hapo 50, ndugu yangu, hapo una ujana lakini sio mwingi sana. Ndio maana unaitwa mzee. Uzee kijana ndio unaanza. Mzee kijana ikifika miaka 60 bado mzee kijana, lakini kwa asilimia ndogo una ujana asilimia ndogo ndogo sana. Na 60 hapo baadhi yao wakasema ndio unakuwa ndio unaitwa sasa wewe ni mzee, kwa sababu ujana uko baadhi ya maeneo tu, baadhi ya maeneo, lakini maeneo mengine ule ujana ushabomoka. Umeelewa wazee? Ujana ushabomoka maeneo mengine. Kwa hiyo kama mimi na nyinyi, kama na ukianza 60 mpaka saa 70 huko mzee, ule uzee unazidi kupata kasi mpaka ukifika 70 sasa unaitwa mzee mzee. Habib.
Unaitwa
Mzee mzee. Kwa maana sasa ya waajabu sasa kwamba una umri wa miaka na ukishafika 70, ndio maana Mtume Muhammad, vijana, maana naogopa kusema vijana wenzangu, nimejifunga mwenyewe kwa hizi ibara, kila nikijiangalia na mimi sistahili sana kusema vijana wenzangu, niseme tu wenzangu. Tuiangalieni ile yale maneno ya Mtume Muhammad.
Allah
Na ukishafika hizo 50 50 ndio usimshangae mtu wa ile kusinzia sinzia, usimtie ila. Usimtie ila kwa sababu uzee unakuwa ni mwingi. Mtume akasema amaru ummati ma baina 60 wa 70.
Sabii
Naona sasa hapa tutaelewana vizuri hii kauli hii ya Mtume kwa hii definition ya ujana tulioitoa, amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umati wangu ni kati ya 60 na 70. Wa aqallu minhum mayujawizu dhalika, na ni wachache mno miongoni mwa hao watakaovuka hapo. Hadithi hii mimi naipelekea katika sehemu mbili. Moja, umri huo ndio watu wanakufa sana, kufa zaidi ni 60. Sio kwamba nje hapo watu hawafi, msije mkajipa moyo lakini kuanzia hiyo 60, 70 na kuanzia hiyo 50, sababu 50 Ndio unaanza ule mkataba mbaya wa kulipia viungo vya watu vya Mungu. Unajua viungo kuna umri unalipia, eh? Hata mimi nimelipia kidogo wakati nakuja huku. Yaani lazima unywe dawa kidogo ndio ukae sawa. Hapo sasa unalipia.
Wafanyaje Sheikh?
Kuna umri shekhe unaanza kulipia viungo. Kuna umri viungo vinakutumikia, lakini kuna umri ambao viungo wewe sasa unavitumikia. Katika huo umri wa kuvitumikia viungo, moja ya tabu watu wanaoipata ni kulipia viungo. Ili kichwa kikae sawa, kuna kitu ule kidogo, eh? Sasa mimi ninachoshangaa sana ni wale vijana wachanga wanapokunywa energy drink. Ya nini bwana? Kuna watu ambao lazima aongeze nguvu kidogo, kwa sababu yeye uzee ni mwingi kuliko ujana. Sasa analazimisha kwa kutumia energy drink kwamba akae sambamba. Unaweza kumwona mtu kachangamka, kumbe sio yeye, kuna ziada imewekwa. Kwa hiyo umri huu una shida ndugu zangu, eh? Sasa thamani ya kijana twende kwanza na hii amaru ummati mabaina 60 wa 70, umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 na Mtume akasema aqallu minhum man yujawizu dhalik, na ni wachache mno miongoni mwa hao.
Mayujawi.
Akazungumzia kwamba lile umbile zuri fi ahsan taqwim, lazungumziwa umbile la ujana. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha chini ya walio chini. Yani lile umbile tukalifanya kwamba ni chini kuliko walio chini. Walio chini hivi sasa si watoto, lakini Mungu anakurudisha umbile, unakuwa chini ya walio chini. Umeishi duniani miaka mingi, lakini vijana wanakuwa sasa kufanya kama mtoto mdogo au zaidi ya mtoto mdogo. Chini ya walio chini. Jamani, si tumeshaona mzee haumwi, lakini kavaa pampers.
La ilaha illallah.
Si asfala safilina hiyo ni. Alafu sasa vijana hawaamini wazee. Unajua hii shekhe watakiwa na pia kujua vijana wajua hawaamini wazee, na kama hawa ambao hawakusomeshwa kabisa, vijana ambao kusoma dini hawapendi wazee, vijana hawapendi wazee. Kwa hiyo ule umri pia wa kutopendwa na vijana takiwa uandae. Mara nyingi mzee akija kwenye kijiwe cha vijana azipiti dakika 7 ajikute yuko mwenyewe, wanapeana signal signal signal, wanaenda na wakikuona yule ushagundua kile kijiwe kingine anakuja, sasa huyo anakuja. Ni kwamba ni kawaida, huyu bwana hakae na wazee zake, atakaa na wazee zake wako wapi? Sashakufa, eh? Mpo nyinyi vijana, ndio maana wazee wanataka wakae na nyinyi, wawape miongozo, wafanyeje? Ambia yule nuksi tayari anakuja, ndio inavyokuwa. Sasa mazingira hayo watakiwa uyaandae. Wayaandaaje? Ishi vizuri na watu katika haya maisha ya ujana. Wazee ambao hawapati tabu ni wale ambao waliishi vizuri na watu, wanamthamini mtu, wanathamini utu wa mtu, hawathamini kitu cha mtu. Hata ukiwa mzee unapokelewa vizuri. Kwa lazima uzee uandaliwe, ndugu zangu. Nilikuwa nasema yule aliyetafsiri hivyo kwamba mwanadamu ameumbwa fi ahsan taqwim, amezungumza ujana, akasema illa alladhina thumma radnahu asfala safilin, kisha tukamrejesha chini zaidi ya walio chini, akawavua walioamini, hawarudishwi chini ya walio chini walioamini. Lakini wazee wengine wote wanarudishwa umbile la chini ya walio chini, wanadharaulika, hawajaliwi, hawapendwi, hawasogelewi, hawafuati, illa alladhina amanu Isipokuwa wale ambao wameamini na wakatenda matendo mema. Hawa Mungu anawapa bonus kutokana na ujana waliofanya. Falahum ajrun, wana malipo yasiyotindika. Ndio tafsiri, yani malipo yasiokuwa na mwisho. Nilivyotafsiri watini wa zaituni katika tafsiri, nilipofika hapo nikasema pia katika Uislamu kuna kupewa pension ya uzeeni. Ndio hiyo falahum ajrun, kutokana na moja katika hadithi za Mtume Muhammad, yule aliyokuwa akifanya ibada katika ujana wake mpaka akafika hatua ya uzee, anafanya ibada, ule ujana wake wote umemalizika katika kumtii Mwenyezi Mungu, huyu ana malipo yasiyotindika. Hata akiswali kakaa anahesabika kama kaswali amesimama. Anashindwa kuiswali tarawehe kwa sababu ya uzee, analipwa malipo yule anayeswali. Yaani ameshindwa kabisa sababu ya uzee, au anaswali huku kakaa tarawehe yote, analipwa malipo aliye. Sasa vijana, nikuulizeni swali. Wewe mathalan unasema kwamba mimi sifanyi ibada mpaka niwe mzee. Yaani unaanza kuswali, unaingia na kiti chako msikitini, wenzako wote wanaswali kwa kusimama, wewe ndio unaanza kuswali, umeingia na kiti umekaa, inakuwaje? Fanyeni ibada, andaeni uzee kwa kufanya ibada. Ni kazi ya pili ya ujana, nimeona nizungumze kuhusu dunia yetu. Uzembe utakaofanya hapa ukiwa kijana utapata dhiki kwa akhera. Unajua pesa mnazozipata mkiwa vijana na pesa kwa ujumla wake, siku zote mimi nawaambia watu kwamba pesa ina matumizi makubwa aina mbili. Pesa ina matumizi makubwa ya aina mbili. Matumizi ya kwanza ya pesa ni matumizi ya kudumu na matumizi yenye faida. Matumizi ya pili ya pesa ni matumizi yanayokwisha. Jamani, tunaelewana? Sasa hizi pesa mnazovuna wakati wa ujana, sababu ndio sehemu kubwa kijana ana uwezo wa kujitahidi kwenda huku na kule na kule na kule. Jueni zina matumizi ya aina mbili. Ukipata sasa hivi milioni 40, milioni 50, milioni 10, milioni 5, milioni 2, hii kwa matumizi ya maana inakwisha na kwa matumizi yasiokuwa na maana inakwisha. Kwa hiyo mapato yenu mnayoyapata, andaeni kesho yenu. Tuko pamoja? Uiandae kesho yako. Wazee wengi wanaoathirika ni wale ambao ujana wao walikuwa wanapata pesa nyingi, ana nguvu za kulima, ana nguvu za kufanya shughuli mbalimbali, hafanyi, kakaa tu kwenye kijiwe na starehe, anaridhika na ile 1000 anayopewa na mtu, 2000 anayopewa na mtu, na kijana si mzee. Akiwa mzee sasa anaathirika, hana pa kukaa. Ni wahusie, jenga. Kama ukipata pesa za kutosha, jambo la kwanza uwe na makazi yako. Tuko pamoja? Ukiwa na nyumba ambao nataraji wengi, watu wa huku wengi wanajitahidi ile jambo hilo, labda watoto wa mjini ndio mtihani, eh? Lakini ukiwa na nyumba tayari ushapata hifadha ya kwanza uzeeni. Lakini la pili, ufahamu kwamba ukiwa mgonjwa, mgonjwa ana huduma za aina tatu. Kuna huduma ya mapenzi makubwa sana, ya kwanza hiyo nitaifafanua, na kuna huduma ya mapenzi ya kiasi, Na kuna huduma ya manyanyaso. Vile unavyo ukipata mathalan ajali, Mungu aepushe, kundi kubwa la watu litakuja, Jamaa, marafiki, nani na kila mmoja, na inavyozidi unavyozidi kuumwa lile kundi, na vile unavyozidi kupata shida yale maradhi, dunia ilivyo, lile kundi linazidi kupungua. Napungua mpaka wanabaki marafiki wa kweli. Wanaenda vile unavyozidi maradhi hayana nafuu, unazidi tu, wale nao wanakatika, wanabaki ndugu. Inapokwenda sasa unazidi tu, wale ndugu sasa wanaanza maradhi yako kuyaona nkero, ndio hapo unapoanza kupata manyanyaso. Tupangiana zamu ya kumhudumia mgonjwa. Hata baba huwa anapangiwa zamu, huponi siku zote unaumwa huponi. Watu wapanga zamu, bwana leo zamu yako. Ni kwamba hakuna mapenzi, ndivyo sivyo? Na ile zamu ile, ukizembea kwenye zamu yako, mtu anamsusia mgonjwa kama ana akili nzuri, hata kama ni baba yake. Maradhi yanahitaji pia maandalizi, na ujana ni moja ya kazi yake, kujiandaa na maradhi. Sasa hivi unajiweza, unafanya hivi, unafanya hivi, lazima uweke akiba. Uweke akiba mabwana, tuweke akiba. Usiseme tu kadari. Mbona ukiibiwa simu usemi kadari? Kwa maana ulitaka Mungu bado linalokuwa. Mbona ukiibiwa simu usemi kataka Mungu? Ukiibiwa gari hutulii ukasema kataka Mungu, kadarullah. Iwe tu kwenye yale mambo ya msingi ya maisha ndio unasema kadari bwana, Mungu akitaka bwana inakuwa. Lazima uwe na mipango, uweke mipango. Mtume Muhammad katika kusifu nguvu za vijana akasema Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mtu anayekula kutokana na nini? Jasho lake kwa ufupi. Hili jasho kutoka kwa matumizi ya namna hiyo ni ujana unazungumziwa. Maanake Mwenyezi Mungu anampenda kijana anayejishughulisha. Kuhusu akhera tunamalizia ya mwisho. Kuhusu akhera tumegusagusa kidogo, lakini kusema kweli kujenga vizuri kaburi lako ni kipindi ukiwa kijana. Ukiwa mzee, yani unaanza ibada uzeeni, utahesabika ibada zako hivyo hivyo kama ujanani hukufanya kazi vizuri. Sasa hivi unaweza kusoma Qur'ani vizuri, ni ujana, tumia. Yani una uwezo wa kuelewa, soma. Sasa muda sio mrefu utajuta. Mtafute mwalimu yoyote anayejua, kama hata hujui hata alifu. Tafute mwalimu katika huu ujana, unaweza ukafanya hivyo kwa muda mfupi tu ukajua. Mara nyingi vijana ambao wamezembea kusoma dini wakiwa katika umri huo wa ujana, akili sasa imetulia, ni mzee, ndio unamkuta sasa anataka asome dini wakati ni mzee. Mara nyingi inakuwa vichekesho, wale wazee tunaowasomesha inakuwa vichekesho, wamsomesha mwisho kalala. Na ukiuliza umeelewa, sasa tuko pamoja. Mko pamoja vipi wanakuwa na koroma hapa? Sasa ile kulala sio kama anataka au sio kama kadharau, ndio umbile linamfikisha pale, lazima apumzike kidogo. Tutakwenda pamoja.